Wapendwa popote pale mulipo, nawashukuru sana kwa muda wenu. Nawashukuru kwa muda ambao mnatoa kwa ajili ya kusikiliza mafundisho haya. Sio kwa mapenzi yenu nyinyi, bali ni kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. Maana kwa wale watu ambao Mwenyezi Mungu hakuwahita, hao wanafika tu kusikiliza na wanaenda na hawarudi tena. Lakini kwako wewe ambaye unakuja kila wakati unapoona video ya mpya, una click, unasikiliza, ingawa kuna maswali ya kutosha ambayo uko nayo, ingawa kuna mambo mengine ambayo bado hujaelewa, lakini sio kwa mapenzi yako, sio kwa kutaka kwako wewe mwenyewe ili kwamba uendelee kusikiliza zaidi, lakini ni Mwenyezi Mungu ndiye anayependa wewe ufanye hivyo. Ingawa una maswali, mpendwa wasikilizaji, hayo maswali yote yataenda kumalizika, kwa sababu hata mimi hayo maswali ambayo uko nayo nilikuwa nayo nami pia. Lakini kwa sababu ukweli ni ukweli na kila jambo linatakiwa liwe wazi tu mbele za kila mwanadamu. Mpendwa, naja kwenu tena kwa mara nyingine na kipindi aiza mada ambayo unaona hapo mbele yako. Jina la Mungu ndilo jina la Kristo. Jina la Mungu ndilo jina la Kristo. Kwa nini nimechagua mada hii kwa siku ya leo? Ni kwa sababu niliwahi kutoa kipindi fulani, sijui ni kipindi ambacho kimetoka baada ya hiki, nilionyesha kwamba jina la Jésus as a Jesus haliwezi kuokoa watu. Sasa ikiwa jina hilo la Jésus as a Jesus haliwezi kuokoa watu, nafikiri kwamba mlikuwa na maswali. Sasa ikiwa ni hivyo, sasa tuambie jina ambalo linaweza kutuokoa, kwa sababu ikiwa umetuambia kwamba Jésus as a Jesus si vizuri kulihita kwa sababu haliwezi likaokoa, basi inatakiwa utuonyeshe, aidha utuambie sasa jina lipi ambalo wewe unafikiria imani kwamba hili jina linaweza likaokoa watu. Na ndio maana niko hapa kwa siku ya leo, mpendwa msikilizaji, kwa ruhusa yake Mwenyezi Mungu. Nasimama hapa tena mbele zenu ili niende kuwazibitishia kumrazi katika maandiko jina la Mwenyezi Mungu ambalo ndilo jina la Kristo. Hilo tutaenda kuliona kwenye maandiko hapa. Mpendwa, ndio maana kitabu cha Mithali ya 19:2 nasema si vema nafsi ya mtu ikose maarifa. Na kwa siku ya leo tunaenda moja kwa moja kwenye kitabu cha Warumi. Kitabu cha Warumi sura yake ya 10 mstari wa 13 ambayo inasema hivi: kila mtu atakayeomba kwa jina la Bwana ataokolewa. Nasimama kwenye mstari huu wa 13 ambao unasema kila mtu atakayeomba kwa jina la Bwana ataokolewa. Sawa. Lakini ili kwamba uombe kwa jina la Bwana huyo, lazima unatakiwa kujua jina la Bwana huyo ni nani, kwa sababu kusema Bwana haijakuwa jina, ni wazifa. Lakini tunatakiwa kujua sasa jina lake ni lipi ili upate kwenda kumuomba. Maana huwezi kuomba mtu ikiwa haujui jina lake. Utamuomba namna gani? Utamuita namna gani ili apate kuitika? Lazima umuite kama jinsi anavyoitwa. Sasa ikiwa sasa wenda wewe ulienda kuambiwa jina lingine ambalo si hilo, ni na ndio ambalo unaloliita kila wakati, sasa utapata kuokolewa namna gani? Je, huyo mtu atakusikia namna gani? Ndio maana kipindi hiki ni muhimu zaidi sana kwa ajili yako mpendwa, ili upate kujua jina la kweli la Mwenyezi Mungu na jina la kweli lake Kristo. Maana nimeshawahi kuonyesha miungu yote ambayo imejifanya kwamba ni Mungu wa kweli, wakina Yehova, L'Eternel, Yahweh, Yahweh, sijui Adonai, Elshadai, yote nimeshawaonyesha kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu. Nikaja kuwaonyesha pia kuhusiana na huyu Jesus as a Jésus. Sasa mnatakiwa kuelewa na kujua sasa jina la Mungu ni lipi na jina la Kristo ni lipi. Hayo ndio mambo ambayo tunaenda kuangalia. Na Warumi ametuambia kwamba ikiwa unataka kuomba, uombe kwa jina la Bwana ili upate kuokolewa. Sasa huyo Bwana ni akina nani? Je, ni Kristo aidha ni Mwenyezi Mungu? Maana Tunatakiwa kujua ikiwa ni Bwana aidha ni Kristo huyu, aidha ni Mwenyezi Mungu huyu ambaye anaitwa Bwana hapa katika kitabu cha Warumi 10:13. Sasa mimi naweza nikamwambia kwamba huyo Bwana sio Kristo, hapana, bali ni Mwenyezi Mungu, ni muumba wa mbingu na dunia. Yeye ndiye huyu Bwana hapa. Kwa nini? Kwa sababu unapochunguza kitabu cha Yeremia sura ya 33:3 inasema, niite nami nitaitika, nami nitakuonyesha mambo makuu magumu usiyoyajua. Kwa hiyo yule anayeficha, anayeonyesha mambo ambayo ni asiri, ambayo usiyoyajua wewe ndugu yangu aweza mimi, ni yeye Mwenyezi Mungu. Na hivyo hivyo unaweza ukachunguza pia kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29:29 ambayo inasema kwamba mambo ya siri ni yake Mwenyezi Mungu, bali yale yaliyofunuliwa ni kwa ajili yetu sisi na kwa ajili ya watoto wetu. Kwa hiyo yule anayeficha hayo yote ni yeye Mwenyezi Mungu, ni yeye Bwana. Na kwenye kitabu cha Ufunuo pia sura yake ya kwanza mstari wa kwanza inasema, ufunuo wa Kristo aliopewa na Mwenyezi Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Kwa hiyo Kristo naye anafunuliwa. Kuna mambo ambayo Kristo hayajui. Kuna mambo ambayo Kristo hayajui, anatakiwa kufunuliwa naye Mwenyezi Mungu. Hata Kristo mwenyewe anasema hayo. Wakati wanafunzi wanapomuuliza, walipokuwa wakimuuliza hayo mambo yatatokea lini, akasema, anasema kwamba na malaika na mwana ambaye ni mimi sijui. Hivi vyote viko katika vitanga za ukuu wake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndiye anayejua. Kwa hiyo Kristo anaposema hivyo sio kwamba anafanya hivyo kwa ajili ya unafiki, aidha anasema uongo. Huo ndio ukweli ambao ni ukweli wa 100%. Kwa hiyo tumekuja kuona kwamba ni Bwana, ni Mwenyezi Mungu ndiye huyu Bwana ambaye tunatakiwa kumuita. Sasa jina lake ni lipi ili tupate kumuita na tupate kuokolewa? Hicho ni kitu ambacho ni muhimu, mpendwa wasikilizaji. Kwa hiyo tutaenda kuangalia jina lake Mwenyezi Mungu na jina lake Kristo. Lakini nimekuambia kwamba jina lake Mwenyezi Mungu ndilo jina la Kristo. Namna gani? Tunaingia kwenye maandiko. Kitabu cha Mathayo sura ya 24 mstari wa 5 inatuambia hivi: kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo. Huyu ni Kristo anayesema kwamba wengi watakuja kwa jina lake. Na jina la Kristo ni lipi? Kwa sababu Kristo sio jina lake. Kristo ni wazifa tu. Maana yake Kristo ni mkombozi, kwa sababu Kristo maana yake ni mkombozi. Sasa tunatakiwa kujua jina lake ni lipi. Je, jina lake ndio Jésus, aiza Jesus, aiza Yesu, Issa, kama gisi watu wengine wanavyoita? Hayo majina yote ambayo tunajua kwamba Kristo anaitwa Jesus, Jésus, Yesu, Issus, Yehoshua. Je, hayo ndio majina ambayo tunatakiwa kutumia ili kwamba tupate kusikilizwa? Hilo ndio jina la Kristo? Aidha hayo ndio majina ambayo Kristo anaitwa? Hizo ni swali ambazo tunatakiwa kuzielewa. Tafsiri ya Kifaransa, Bible des peuples. Lorsque plusieurs revendiqueront mon titre et diront, kumrazi, je suis le Messie, ils égareront bien de gens. Lorsque plusieurs revendiqueront mon titre, mon titre. Kwa hiyo lile jina ambalo ni Kristo sio kwamba ndio jina lake, bali ni wazifa ambao kila mtu anaweza kuwa nao. Kwa sababu tunajua kwamba kuna Wakristo au Makristo wa kutosha zaidi sana ambao wamepita katika kipindi cha awali. Wote walijidai kwamba ni wakombozi, maana Kristo maana yake ni mkombozi. Sasa inatofautiana ni mkombozi yupi ambaye tunaongelea hapa na jina lake ni lipi. Hayo mambo ndio muhimu kujua, mpendwa msikilizaji unayesikiliza kipindi hiki. Ndio maana kitabu cha Wakolosai sura ya 2 mstari wa 9 inasema, maana ndani yake Kristo katika ubinadamu wake umo ukamilifu wote wa Mwenyezi Mungu. Ukamilifu wa Mungu ndani ya Kristo ni Roho Mtakatifu ambaye iko ndani ya Kristo. Ndio ukamilifu wake Mwenyezi Mungu ndani ya Kristo ni Roho Mtakatifu. Wasikudanganya, wasikuambie kitu kingine. Unajua kwa nini mada hii ni muhimu sana? Kwa sababu kuna baadhi ya ndugu zangu ambao wanafikiri kwamba sijui, nao pia wanajua kwamba jina la Kristo na la Mwenyezi Mungu ni kama vile jina moja, lakini labda wanachangia sijui maleta hasa herufi kadhaa ambao wanachanga ili kupata jina moja ambalo ndani muko Kristo na muko Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wengi wanafikiri hicho. Unapoangalia vizuri ni kama vile wanaweza wakaelewa kweli, lakini bado hawajaingia vizuri. Kwa sababu utakuta wengine wanasema, sijui kama kuna sehemu ambao wanasema mimi ni ya kama ya, wengine Yehoshua njoo inakuwa Yahvé, vitu kama hivyo. Lakini hayo yote majina ya Yahvé na vingine sio majina ya Mwenyezi Mungu, ya Kristo, ya Yehoshua. Watu wanaita hivyo, lakini je, hilo ndilo jina ambalo linaweza kukuokoa ukiliomba, ukilitaja? Kwa hiyo Wakolosai ametuambia kwamba ndani ya Kristo mumo ukamilifu wote wa Mwenyezi Mungu. Maana yake ni kwamba ndani ya Kristo mumo Roho Mtakatifu ambao ni ukamilifu, ambao ni ukamilifu wake Mwenyezi Mungu. Na hiki ndio kitu ambacho tunatakiwa kujua kwamba Kristo alichukua, aidha tuseme Roho Mtakatifu alichukua mwili ndani ya Kristo. Hayo yote tunatakiwa kuyajua ili tuende kujua jina la Kristo na lake Mwenyezi Mungu. Hayo ni mambo ambayo ni muhimu zaidi sana. Na tunapojua kwamba uungu wake Mwenyezi Mungu, uungu wake Mwenyezi Mungu kama jinsi nilivyokuambia ni Roho Mtakatifu, na huyo Roho Mtakatifu ndilo neno lake Mwenyezi Mungu. Maana Roho Mtakatifu, kuna Roho Mtakatifu na katika Roho Mtakatifu kuna vipengele mbalimbali. Kuna Roho Mtakatifu kama neno la Mungu, kuna Roho Mtakatifu kama uweza wake Mwenyezi Mungu, kuna Roho Mtakatifu, kuna vipengele vya kutosha zaidi sana vya Roho Mtakatifu ambayo ni Roho Mtakatifu kwa ujumla, lakini aliye na vipengele ndani yake. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaweza kuwa neno la Mungu. Roho Mtakatifu anaweza kuwa kama upanga, vyote, lakini ni upanga labda unaoshinda mipanga mingine yote. Kwa hiyo hayo yote ni mambo ambayo mnatakiwa kuyajua. Na kitabu cha Yohana 17:6 inatuambia hivi: nimelifunua jina lako. Huyu anayeongea hapa ni Kristo. Anasema nimelifunua jina lako kwa watu ulionipa kutoka ulimwenguni. Walikuwa wako, nawe ukanipa, nao wamelishika neno lako. Nasimama hapa. Kristo anasema kwamba nimelifunua jina lako. Ina maana kwamba Kristo amelifunua jina lake Mwenyezi Mungu kwa mitume, kwa sababu hapa alikuwa akiongea na mitume wake. Kristo amelifunua jina la Mwenyezi Mungu kwa mitume. Na hilo jina ambalo alilifunua kwa mitume ni jina lipi, mpendwa msikilizaji? Je, hilo jina ambalo Kristo alilolifunua kwa mitume ni Yehova, ni Elshadai, ni Yahvé Adonai? Ni jina lipi ambalo Kristo alilolifunua kwa mitume kwamba hili ndio jina la Mwenyezi Mungu? Kwa kwenda hatuwezi tukaenda mbali zaidi sana kwa ule ubishi ambao upo, sijui Mungu anaitwa Yehova vingine vingine. Mungu hana hayo majina, bali jina la Mwenyezi Mungu ni neno lake. Yaani Mungu anaitwa neno lake, ndio Mungu. Sasa hilo jina sijui utaliandika namna gani, maana jina la Mungu huwezi ukaliandika. Huwezi ukaandika jina la Mwenyezi Mungu, maana neno la Mungu huwezi ukaandika. Usifikiri labda kuandika neno la Mungu. Neno la Mungu lina vitu vingi. Kwa hiyo huwezi ukaandika jina lake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wanaposema kwamba nimelifunua jina lako kwa watu ulionipa kutoka ulimwenguni, walikuwa wako, nawe ukanipa, nao wamelishika neno lako. Maana yake ni kwamba nimelifunua neno lako kwa watu ulionipa kutoka ulimwenguni, walikuwa wako, nawe ukanipa, nao wamelishika jina lako. Sijui kama inaeleweka hii. Kwa sababu jina la Mwenyezi Mungu ni neno lake Mwenyezi Mungu, ni neno lake, na tutaenda kudhibitisha ndani ya maandiko. Na hilo jina hilo ambalo ni neno la Mwenyezi Mungu ndilo Kristo pia alilopewa naye Mwenyezi Mungu aje nalo hapa. Sijui kama inaanza kueleweka kidogo. Kwa hiyo jina la Kristo ambalo ni la kiroho, sio haya majina ambayo tunaweza, kwa sababu mtu ambaye anaomba Mwenyezi Mungu, tunaomba Mungu katika roho na katika kweli. Na hilo jina hilo la kiroho ndilo lipasalo wewe kukuokoa, lakini haya majina ambayo wanadamu wenyewe wameunda hayawezi wewe kukuokoa, mpendwa msikilizaji. Sijui kama inaanza kueleweka vizuri. Kitabu cha Yohana sura ya 17 mstari wa 11 inatuambia hivi: pia mimi simo, huyu ni Kristo anayendelea kuongea. Pia mimi simo tena ulimwenguni, bali wao wamo ulimwenguni, nami ninakuja kwako. Baba Mtakatifu, walinde kwa jina lako, walinde kwa jina lako ambalo maneno kusoma vizuri ni kitu cha muhimu, mpendwa msikilizaji, upate kuelewa maandiko. Walinde kwa jina lako ambalo umenipa, ili wawe kitu kimoja kama vile sisi tulivyo. Kwa hiyo Kristo anapenda kuonyesha kwamba alileta jina. Hilo jina ni lake Mwenyezi Mungu ambalo amempatia yeye alilete, na hilo jina ndilo alilojivika yeye. Na hilo jina ambalo analolisema kwamba Mwenyezi Mungu alimpatia jina ni neno lake Mwenyezi Mungu. Ndio jina ambalo Kristo alimekuja nalo hapa chini ya jua. Sijui kama inaeleweka. Wengine wataanza kujiuliza sasa, alikuwa anaitwa neno la Mungu, jambo neno la Mungu unaenda wapi? Sio hivyo. Kwa hiyo tunapopenda kubadilisha tuweke sehemu ambapo kuna jina la Mungu tuweke neno la Mungu ni hivi. Yohana 17:11 nasema, pia mimi simo tena ulimwenguni, bali wao wamo ulimwenguni, nami ninakuja kwako. Baba Mtakatifu, walinde kwa neno lako ambalo umenipa, ili wawe kitu kimoja kama vile sisi tulivyo. Haiko vigumu kuelewa, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo Kristo alipewa jina na Mwenyezi Mungu, nalo jina hilo ndilo litupasalo sisi sote kuokolewa. Na hilo jina ambalo Kristo alilopewa na Mwenyezi Mungu sio Jesus, hapana, sio Jésus. Kama Kristo anakuambia kwamba kwa jina la Jésus kila goti litakunjwa, pasipo lilo jina la Jesus, sasa Yesu aza vingine, kwamba hatutapata kuokolewa. Hapana. Neno Kristo anakuambia kwamba mimi sikupewa jina, Mwenyezi Mungu hakunipatia jina la Jésus, hakunipatia jina la Yesu, hakunipatia jina la Yehoshua, bali yeye alinipatia jina ambalo ni neno lake Mwenyezi Mungu. Na hilo jina hilo la neno lake Mwenyezi Mungu ndilo lipasalo sisi kuokolewa nalo. Kwa hiyo tofauti na hilo jina hakuna wokovu. Ndivyo ilivyo. Sasa kwa wale ambao wanasema kwamba sijui Jésus, kwamba Kristo wa kweli anaitwa Jésus, nitauliza kitu kimoja. Wakati Kristo anaposema kwamba yeye amepewa jina ambalo ni jina la Mwenyezi Mungu, ndilo alilopewa, amekuja nalo, analiitwa na yeye pia hivyo hivyo, kwa sababu Kristo na neno walifanywa kitu kimoja. Unaweza kuangalia kwenye Kumbukumbu la Torati 18:18. Kwa Kristo na neno la Mungu walifanywa kitu kimoja. Kwa hiyo Kristo alipewa neno la Mungu hadi kama vile jina lake, akafanywa kitu kimoja. Kwa hiyo hilo jina ambalo Kristo alipewa ni jina lake Mwenyezi Mungu. Sasa mniambie, ikiwa Kristo anaitwa Jesus, ina maana Mungu naye anaitwa Jesus? Aidha anaitwa Jésus, Mungu anaitwa Yesu? Hapana. Sasa jiulize, hayo majina yametokea wapi? Watu, ndugu zangu, nyinyi mnaoomba aidha mnaoongea kuhusu Yesu, msijisikie vibaya. Kwa sababu haya majina yote ya Yesu yamekuja katika tafsiri za wazungu, zile zao za Issus, Yehoshua, vingine mambo kama haya. Tukakamata hivyo hivyo na sisi. Lakini naweza nikawaambia kwamba jina hilo la Jesus, jina hilo la Jésus, za Yesu, Issa, Yehoshua, sio jina ambalo linaweza kuwaokoa. Hapana. Kuna jina ambalo lipo, ambalo Mwenyezi Mungu ni jina lake, ambalo amempatia mwanaye Kristo, haje nalo hapa ili aje atuonyeshe, atupatie hilo jina. Na wakati tutakapotaja hilo jina tutaokolewa kwalo. Najua kuna maswali mengi ambayo mko nayo kwa muda huu, tutafika. Najua swali ambazo mnafikiria kwa muda huu, najua tutafikia kwa. Kwa hiyo Kristo amesema uwalinde kwa jina lako ulilonipa, kwa jina lako ulilonipa. Na ndio maana Kristo hata unaposoma kitabu cha Warumi 4:12 nafikiri 4:12, hapana, Warumi sijui, sikumbuki tena vizuri kama ni sura ngapi, wanakuambia kwamba jina ambalo Kristo alipewa si jina la binadamu. Wanadamu wote katika ulimwengu huu hawajawahi kupewa hilo jina. Na kwenye kipindi ambacho kimepita tumewaonyesha kuhusu mambo ya Jesus, Jesus ni majina ambayo watu walipewa kabla Kristo hajaja na baada ya Kristo watu walipewa hayo majina. Na hayo ni majina ya wanadamu.
Lakini jina ambalo Kristo amekuambia kwamba amepewa na ambalo alipewa, ambalo linaogopesha kila kitu, ambalo linaogopesha kila mtu, ulimwengu wa giza unatetemeka kwa jina hilo ambalo ni neno lake Mwenyezi Mungu. Maana neno Kristo yuko chini ya mamlaka yake Mwenyezi Mungu ambalo ni neno lake Mwenyezi Mungu. Maana Kristo anaheshimu neno la Mungu. Malaika wote wanaheshimu neno la Mungu. Kwa hiyo kila goti linatakiwa kukunjwa mbele ya neno la Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu anaposema kwamba usiue, ni hivyo. Tunapaswa kusalimu hiyo amri. Ndivyo ilivyo. Kwa hiyo hilo ndio jina ambalo Kristo alipewa lenye mamlaka, nguvu. Kwa sababu sisi ni watu wa kiroho, hatuko hapa kimwili, na tunatakiwa kuomba Mungu katika kweli, katika roho na katika kweli. Ndivyo maandiko yanavyosema. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wana utata, ambao walikuwa hawajui jina lake Mwenyezi Mungu, aidha jina la Kristo, jina la Mungu ni neno lake yeye Mwenyezi Mungu, na jina la Kristo pia ni neno lake Mwenyezi Mungu. Maana Kristo alileta jina la Mungu kwetu, na hilo ndilo alilopewa, akafanya kitu kimoja na hilo jina, yeye akaanza kuitwa hilo jina, yaani ni neno la Mungu. Jesus vingine haina nafasi hapa, ili upate kuokolewa haina nafasi hapa. Najua mtaniuliza sasa tutaomba namna gani kuhusiana na sasa ikiwa tutakuwa tunaanza kuwa maombi, tutaanza kufanya nini? Hatutasema tena Jesus, Jesus, Yesu. Tutajua namna gani? Tutaomba namna gani? Utuambie sasa tutaomba namna gani? Kwa sababu tayari sawa unasema kwamba ni neno lake Mwenyezi Mungu. Tutaanza kusema kweli, Mungu niko hapa mbele zako, neno lako, hey, neno la Mungu, asante kwa sababu huko pamoja. Sio hivyo, tutaenda kuonyesha kupitia nguvu zake Roho Mtakatifu namna gani mnatakiwa kuomba na namna gani mnapaswa kufanya hivyo. Na jinsi tulivyosoma, kuna sehemu ambayo wanasema niliwafanya wajue jina lako. Maana yake ni nini? Wanaposema katika maandiko kwamba niliwafanya wajue jina lako, maana yake niliwafanya wajue neno lako. Sijui kama inaeleweka. Na hili wanaposema nimelifunua jina lako kwa watu ulionipa kutoka ulimwenguni, maana yake nimelifunua neno lako kwa watu ulionipa kutoka hapa ulimwenguni. Kristo anaposema wamelishika neno lako, maana yake wamelishika jina lako. Inaeleweka ndugu zangu? Kwa hiyo jina alilopewa Kristo sio Jésus as n'importe quoi, Issa, Yesus na vingine Yesu. Hapana. Kwa sababu ikiwa Mungu anaitwa Jésus, sawa, Kristo naye anapaswa kuitwa Jésus. Kwa sababu Kristo alipewa lile jina lile la Mwenyezi Mungu ndilo alilokuja nalo. Kwa hiyo kwa hilo jina hilo ndilo analotakiwa na yeye pia aitwe. Lakini ikiwa Mungu si Jésus, kwa hiyo Kristo naye hawezi kuwa Jésus, maana Kristo ameleta jina la Mwenyezi Mungu na jina la Mungu ni neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunaporudia nyuma kidogo kuhusiana ule malaika aliyekuja, sijui kama alikuja kwa Yusufu tu aidha kwa Maria, sijui alikuja mara mbili, kwa sababu kuna wakati ambapo tunasoma kwamba malaika alikuja kwa Maria akamwambia usiogope, utazaa mtoto na vingine, na baadaye tena Yusufu naye hivyo hivyo, sijui alikuja kwa wote wawili, inawezekana. Wakati alipokuja alisema kwamba mtoto atakayezaliwa yeye ataitwa Yesu. Malaika alijichanganya kwa sababu hilo jina hilo haliwezi likatuokoa, kwa sababu ni jina ambalo linajulikana, lina watu wengine ambao wamepewa. Kwa hiyo kuna kitu ambacho kilitendeka katika kupana kutoa ile taarifa. Aidha ni wanabibilia ndio waliotoa hilo neno, aidha ni malaika ambaye sio malaika wa aidha ni malaika wa shetani aliyejigeuza kuwa malaika wa mwanga. Hii yote hatujui kwa sababu jina lake Kristo sio Yesu. Na hii ndio sababu napenda kuongea, hii ndio sababu mnaposikiliza zaidi sana huwa mimi naongea, siwi naongea zaidi sana Yesu Yesu. Kuna wakati mimi natutubia kwa sababu na mimi nilikuwa katika huu ulimwengu wa Kikristo, Na ndio maana utakuta kuna mara naongea nasema Yesu, lakini kikawaida huwa naongea Kristo tu, kwa sababu najua tu Kristo ni mkombozi. Na ni mkombozi yupi? Kwa sababu wakombozi ni wengi. Ni yule aliyetufilia, aliyefariki, aliyezikwa, akafufuliwa na atakuja. Huyo ndio mkombozi ambaye tunaongea kwa siku ya leo. Na kwa wale wengine ambao wanashindwa, sasa tutakuwa tunasema namna gani? Hata unaweza kusema tu mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote. Hiyo inajulikana tayari, atajua ni yeye ndiye anayesema. Mzaliwa wa kwanza wa Mwenyezi Mungu ni Kristo, sio mwingine. Tayari hii inajulikana. Tunaendelea wapendwa wasikilizaji. Kitabu cha Yohana 17 mstari wa 12 inatuambia, nilipokuwa nao mimi niliwaweka salama kwa nguvu ya jina lako ulilonipa. Nikupenda kuthibitisha yale niliyowaambia kwamba Kristo alibeba jina lake Mwenyezi Mungu. Na hilo jina sio haya majina yote ambayo tunaita sisi wanadamu. Hapana. Ni neno lake Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo anaposema hapo, nilipokuwa nao mimi niliwaweka salama kwa nguvu ya jina lako ulilonipa, maana yake nilipokuwa nao mimi niliwaweka salama kwa nguvu ya neno lako ulilonipa. Simple, ndivyo ilivyo. Na kitabu cha Wafilipi kumrazi. Wafilipi 2:9 nasema, kwa sababu hiyo Mungu alimkweza juu kabisa, akampa jina lililo kuu kuliko majina yote. Ni kweli. Ni kweli. Ni kweli Mungu alimpandisha, alimkweza kweli kweli, kwa sababu jina alilopewa Kristo ni jina ambalo liko juu, hauwezi ukaliandika kwanza, kwa sababu ni neno lililofanya kila kitu, ni neno lililoumba kila kitu. Yeye Kristo pia aliumbwa kwa neno. Kwa hiyo ni neno ambalo liko juu ya kila kitu, kwa sababu hakuna kitu ambacho kinaonekana hapa bila yeye. Soma Yohana 1:1. Hakuna kitu kinachoonekana na kisichoonekana kilicho ambacho hakikutoka kwa huyo neno. Na wakati unapopewa hilo jina la neno, wewe unakuwa mkuu kuliko wote. Na ndio maana Kristo alipewa jina la ajabu ambalo malaika wote wanapaswa kuwa nini? Kunyenyekea mbele. Kwa sababu neno ndilo jina la kweli. Na tunapoangalia kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 14, wanakuambia naye neno alifanyika mwili. Naye neno alifanyika mwili. Na hapo ndipo palipokuwa nini? Wakati Kristo alipopewa neno ndani yake. Kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika kitabu cha Kumbukumbu, aliongea na Musa, nitawaondokezea miongoni mwao nabii kama wewe, ambaye nitaweka maneno yake ndani yake, maneno yangu ndani yake, naye ataenda kuwafundisha na kuwahubiri watu, na wale ambao hawatamsikiliza yeye Mwenyezi Mungu ndiye atakayefanya nini? Atakayewaadhibu. Hilo tunalijua. Na hilo neno ndio jina lake Mwenyezi Mungu ambalo alimpatia, nenda nalo. Wewe kuonyesha mimi ni nani, kwa sababu hawanijui tena, wameshaniasi, wameshachukua miungu mingine, dini zingine ambazo hazina hata mbele hata nyuma. Nenda uambie kwamba mimi ndio huyu, mimi ni neno la kweli. Kwa hiyo nakupatia jina langu. Kristo akaja na hilo jina na kuja kuambia, anasema kwamba Baba, wale ulionipa kutoka hapa ulimwenguni nimewalinda kwa lile jina ambalo umenipatia, ambalo ni neno, na mimi naondoka. Kwa hiyo uwalinde tena. Atawalinda kwa nini? Kwa lile neno, kwa lile jina ambalo alimpatia tangu awali. Ndio maana kitabu cha Waebrania 4:12 nasema kwamba neno la Mungu ni hai na lina nguvu, ni kali kuliko upanga wenye makali kuwili. Hivyo ndivyo lilivyo neno la Mungu. Kwa nini neno la Mungu ni kali kuliko upanga? Unaona haya mafundisho ambayo natoa kwa uwezo wake Roho Mtakatifu, wanafikiri ni mafundisho ya hivi hivi. Ni mafundisho ambayo inaumiza. Inaumiza kwa nini? Kwa sababu ni kweli. Na kweli hiyo ni kama vile mpanga, kwa sababu neno la Mungu ni namna nyingine ni kama vile mpanga.
ambao una makali kuwili. Ninapoongea hapa inaharibu kila kitu. Watu wanajisikia vibaya, wanaumia kwa sababu ni kweli neno la Mungu liko kama vile mpanga. Unaweza ukaangalia ukachunguza kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 17 inasema, tena ipokeheni chepeo ya wokovu na upanga wa Roho ambao ni neno la Mungu. Kwa hiyo mpanga ambao unasemekana hapa ni mpanga ulio juu kuliko mipanga mingine yote ambayo unaijua, kwa sababu ni neno la Mungu. Kwa hiyo neno la Mungu linachukuliwa kama vile mpanga, na huo mpanga aidha neno la Mungu ndiye tena Roho Mtakatifu. Ndivyo ilivyo. Ufunuo sura ya 19 mstari wa 13 nasema, alikuwa amevaa, huyu aliyekuwa amevaa ni nani? Ni Kristo. Alikuwa amevaa vazi lililokuwa limelowekwa katika damu, na jina lake huyo ni Neno la Mungu. Ndivyo ilivyo. Ufunuo 19:13 inasema, alikuwa amevaa vazi lililokuwa limelowekwa katika damu, na jina lake huyo ni Neno la Mungu. Kwa hiyo Kristo jina lake ni Neno la Mungu, na Mungu mwenyewe ni neno lake, ndio jina lake. Elshadai, Elohim, sijui Adonai, Yahvé, Yahweh, sijui n'importe quoi. Hayo sio majina. Na unapohita katika maombi unafikiri kwamba Mwenyezi Mungu atakusikia. Wengi watasema, oh, mbona sisi tunaita hivyo lakini tunasikilizwa. Hamjui. Hamjui. Kwa hiyo nikupenda kuonyesha kwamba jina ambalo Kristo alipewa sio jina la wanadamu. Halikukuwa jina la wanadamu. Ni jina la kiroho ambalo hauwezi, sisi wanadamu hatuwezi kuliandika. Hivi unaweza ukaandika jina ambalo ni neno la Mungu, unaweza ukaliandika kwa sababu neno la Mungu lina vitu karibu vyote. Utaliandika namna gani neno la Mungu? Kwa hiyo hiyo ndio sababu ambapo wanakuambia kwamba kwa jina ambalo Kristo alilopewa kila goti litakunjwa, kwa sababu ni neno la Mungu, ndio jina ambalo amepewa, na hilo neno hilo ni mpanga. Unaposhusha unaumiza, unakata, unakata. Lakini ukweli, kwa sababu neno la Mungu ni kweli. Ndivyo ilivyo wapendwa. Na naenda kwanza kuchukua, nimechukua sehemu nyingine. Kuna mambo mengine ambayo na Kristo anaongea zaidi sana. Kristo kuna wakati utasikia anaongea, hakuna mtu aendaye kwa Baba bila kupitia kwangu. Maana yake ni nini? Hakuna mtu apitaye kwa Baba, aendaye kwa Baba bila kupitia kwangu. Maana yake ni nini? Kuna watu wengi ambao wanasoma hivi lakini hawaelewi. Kitu ambacho wanachokielewa ni kwamba Kristo anaposema hakuna mtu atakayeenda kwa Baba bila kupitia kwangu, ni maana yake niseme Kristo aiza Jesus, Jesus, Jesus. Hey, Mungu nakuomba asante kupitia mwanao Kristo, kwa sababu bila Kristo siwezi nikanani. Maana yake ni nini? Hakuna aendaye kwa Baba bila kupitia kwangu. Maana yake hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba bila kupitia kwa neno lake yeye Baba. Ndio maana yake. Huwezi ukaenda kwa Baba bila kupitia kwa neno lake. Utakuwa mtu wa namna gani? Lazima upitie kwa neno la Mwenyezi Mungu. Hivi nayo niwaulize wakina Abrahamu, wakina Adamu, walisubiri hadi Kristo ashuke kwanza ili kwamba kwenda kwa Baba, ijapokuwa bado hawajaenda kwa Baba, wangali sehemu ambao wamechungwa vizuri. Yaani walitakiwa kwanza wasubiri Kristo aje ili wapite? Hapana. Wote ambao walifariki kabla ya Kristo hajaja ulimwenguni walipitia hiyo njia ambayo Kristo anasema, kwa sababu wanapitia ni lile neno lipo tu tangu awali. Wanatakiwa kutenda mema, wanatakiwa kuamini Mwenyezi Mungu, wanatakiwa kuheshimu amri 10 za Mwenyezi Mungu, wanatakiwa kufanya yani matendo yao mazuri kufuatana kulingana na neno lilivyo.
Kwa hiyo nao pia walitakiwa kupita kwenda kwa Baba kupitia, lazima wapitie hilo neno la Mwenyezi Mungu. Bila hilo hawawezi wakaenda sehemu. Ndio maana unasikia Kristo anasema hakuna aendaye kwa Baba bila kupitia kwangu. Kwa hiyo kupitia kwake ni lile neno alilolileta, ndio kupitia kwake Mwenyezi Mungu. Kwa kwenda kumalizia malizia, mpendwa msikilizaji, kwa sababu hii mada si mada ambayo tutakokota. Hatuwezi tukaiweka mada kwa sababu kila kitu kiko wazi. Sasa ni namna gani waweza kulitaja jina hilo la Kristo aiza lake Mwenyezi Mungu? Utalitaja namna gani katika maombi? Utafanya namna gani? Utaomba namna gani? Nimeanza kuambia kwamba jina hilo ni jina ambalo ni la kiroho. Hicho ni kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukijua. Na ikiwa jina ni la kiroho, unatakiwa kulitaja katika roho na katika kweli. Sijui kama inaeleweka. Itakuwa vigumu kwa sababu nahitaji labda niseme jina la asante na kushukuru jina la neno la Mungu na vingine. Sio hivyo, munielewe vizuri wapendwa. Jina la Kristo ni jina la kiroho. Na wakati unapomuomba Mwenyezi Mungu, unamuomba katika roho na katika kweli. Ndivyo ilivyo. Na katika hiyo kweli, katika roho, hakuna majina ya wanadamu. Hapana. Ndio maana hatujui kuomba. Ndio maana unapoambiwa kwamba sisi hatujui kuomba, inabidi malaika watusaidie kwa sababu maneno yetu sisi ni ya wanadamu. Kwa hiyo ili kwamba tuombe Mwenyezi Mungu, lazima sisi tuombe kiroho. Tuko watu wa kiroho, tunapaswa kuomba Mungu katika roho na katika kweli. Na ndio maana Kristo anasema, lakini sasa inakuja, lakini saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi, waabudio halisi watamwabudu Mungu, aidha watamwabudu Baba katika roho na katika kweli. Sasa utaabudu Mungu katika roho, katika kweli namna gani? Hilo tena ni swali ambalo muko nalo kwa muda huu. Maana yake ni kwamba nikupenda kuambia kwamba huwezi kumwomba Mwenyezi Mungu wakati hauko katika kweli. Huwezi kuomba Mwenyezi Mungu wakati neno lake wewe mwenyewe haulijui. Unaanza kuelewa sasa kidogo. Ili wewe upate kumwomba Mungu, lazima kwanza ujue kwanza neno lake. Na baada ya kujua neno lake, hilo neno ndio litakuongoza namna gani utakavyomuomba yeye Mwenyezi Mungu. Sijui kama inaeleweka. Kwa hiyo ni kupenda kuonyesha kwamba unatakiwa kwanza uoshwe. Unatakiwa kwanza ujue huu ukweli ambao ninao kutolea kila wakati. Kwa sababu wakati unapojua, kwa sababu wakati unapoomba hautataja tena yale mambo ya ajabu ajabu ya majezi na vingine vingine yataanza lazima kwanza ujue kwanza ukweli. Kwa sababu katika ukweli utajua namna gani, kitu gani utakachokiongea na ambacho hautakiongea, kwa sababu utaongozwa. Kwa sababu hiyo kweli itakuongoza. Na ndio maana kitabu hicho cha Yohana 8:32 nasema mtaijua kweli nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo wakati utakapojua huu ukweli, huu ukweli ndio utakusaidia wewe kujua namna gani utakavyomuomba Mwenyezi Mungu. Kuna maneno mengine ambayo hautakuwa unataja tena katika maombi yako kwa sababu ukweli umeshakuwa ndani yako. Umeshajua kweli na unatakiwa kuongea kitu gani. Unatakiwa kusema kitu gani. Je, nitaenda kuambia Mungu nakubariki uje katika maisha? Wewe utambariki Mungu? Mtu ambaye anajua kweli hawezi kusema maneno haya katika maombi. Ubarikiwe Mungu na kubariki. I praise you. Sawa, hakuna tatizo kama una praise Mungu, hakuna tatizo. Kubariki inakuwaga inasemekana namna gani mkiingereza? Na kubariki. Wewe unaweza ukambariki Mwenyezi Mungu. Sasa wakati kama ungali unaomba kwa hayo mambo ambayo ni machache machache madogo madogo, bado ungali unafanya makosa. Sasa utasikilizwa namna gani? Mungu atakusaidia namna gani? Hajui kama itakuwa ni chukizo. Hayo yote kwa sababu haujajua kweli. Lakini ukijua kweli, hautajiuliza kwamba nitaomba namna gani sasa. Mimi mmesema kwamba hiyo Jesus, Jésus, Yesu na vingine sio majina ambayo inaweza ikatuokoa kwa sababu ni majina ya wanadamu. Sasa mimi nitaongea namna gani? Usiseme mimi nita.
Usiseme mimi nita, kwa sababu ikiwa wewe unajua neno la Mungu, sio wewe tena ambaye utasema mimi nita. Ni neno litakuongoza ni namna gani utakavyoomba, ni namna gani utakavyosema kwa Baba, kwa sababu kuomba ni kuongea, ni kuongea na Baba. Baba, niko hapa mbele zako, najua wewe ni mkuu, wewe ni mwema, ni mzuri zaidi, ukuu wako unazidi fahamu zetu sisi wanadamu. Ingawa wanadamu wanakuchukulia kama vile binadamu, lakini wewe si mwanadamu. Nashukuru kwa uwepo wako, nashukuru kwa jinsi mimi ninavyopumua. Sijui niongee nini kwa sababu mimi ni mwanadamu, sijui hata kusema mbele zako. Baba, nakuomba angalia matatizo ambayo yananikumba. Bila wewe haya matatizo mimi sijui naweza nikatoka namna gani. Naweza matatizo yatamalizika namna gani. Ni mfano, anatoa tu mfano namna gani mimi ni unaongea na Mwenyezi Mungu, unaongea naye. Je, hapa lazima mpaka kwa jina la Yesu, kwa jina sijaongea hivyo, lakini hivi utaniambia kwamba siombi? Naomba. Lakini utaniambia siombi kwa sababu situmii Jesus za Jesus za vingine. Si mimi naomba. Kuomba, wapendwa wasikilizaji, ni kuongea na Mwenyezi Mungu. Na Kristo anaposema kwamba hakuna yeyote aendaye kwa Baba bila kupitia kwangu, ndio hilo ambalo mlifikiri tu tuanze kusema Jesus, Jesus, Jesus na vingine. No, mnapaswa kwanza kujua kwanza maana ya maneno hayo ambayo Kristo anaongea. Wakati Kristo anaposema kwamba hakuna mtu atakayeenda kwa Baba bila kupitia kwangu, maana yake hakuna mtu awezaye kwenda kwa Baba bila kupitia kwa neno lake yeye Baba. Hiyo ndio maana yake. Kwa hiyo ili wewe kwenda kwa Baba, lazima kwanza ujue kweli ya Baba. Na hiyo kweli ndio itakuvusha. Hiyo kweli ndio itakuonyesha nini cha kuomba kwa Baba. Hiyo kweli ndio itakuonyesha hacha hiki, usiongee hicho, fanya hiki, kwa sababu huko katika kweli. Hivyo ndivyo ilivyo, wapendwa wasikilizaji. Kwa hiyo hauna haja ya kutaja jina la mwanadamu ambaye unajua Jésus, Jesus, Yesu, Issa, sijui Yehoshua, Mungu anaitwa Yahweh, Yahweh na vingine, n'importe quoi. Jina la Mungu ni neno lake. Point entre. Hivyo tu. Kwa hiyo unatakiwa kujua kweli, kujua neno la Mungu la kweli, na hilo neno ndio litakuonyesha namna gani kumwomba yeye Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu awabariki sana.